Zangu, katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Yeremia tunasikia namna ambavyo anamlilia Mungu dhidi ya wale watu wenye nia mbaya au watesi wake. Ndivyo katika somo la Injili tunasikia Kristo anawahoji Mafarisayo kwamba kama nimenena vyema, kwa nini mwanipiga na mawe? Wapendwa wa Kristo wenzangu, katika maisha kila mmoja anaweza kuwa na experience yake kwamba wale watu ambao tumewatendea mema ndio wanaotugeuka. Wale watu uliodhani ni marafiki wa karibu sana ndio wanaokugeuka. Tumsifu Yesu Kristo. Na hivyo usije ukashangaa katika maisha yako, wewe tenda wema, nenda zako, kwa sababu wengi wamejeruhiwa, na watu wanaojeruhi watu ni wale watu wa karibu sana kabisa. Tena unaweza kuangalia wakati mwingine ukiona mtu ambaye anakusema vizuri wakati haupo, huyo ni mtu wa maana sana, huyo ni rafiki wa kweli sana. Lakini ukiona mtu anakusema vizuri kwa sababu wewe uko mbele yake, huyo ni mtu hatari mno, huyo ni mtu hatari sana katika maisha na katika mwenendo wako. Hivyo nawaomba na nawaalika kila mmoja wetu katika maisha yetu, usichoke kutenda mema. Usichoke kutenda mema kwa kuogopa kwamba yatakurudi vibaya. La hasha, tenda mema, endelea na maisha, songa mbele, kwa sababu Kristo anatuambia yoyote uliowatendea wale wadogo, kama ulimtendea jema binadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, hujamtendea huyo binadamu, umemtendea Mungu mwenyewe. Hali kadhalika ukitenda mabaya, humtendee huyu binadamu, umemtendea Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nawaalika tuchague lililo fungu bora ili tuweze kupata neema za Mwenyezi Mungu. Najua kabisa kwamba wengine hapa mna maumivu makubwa makubwa, iwe ni kazini, iwe ni katika familia, iwe ni katika maisha ya ndoa, pale ambapo uliwekeza upendo wako, baadaye umekuja kuwa ndio uchungu, ndio huzuni, ndio mwiba katika maisha yako. Lakini bado tunaalikwa tusisite kusonga mbele katika kutenda matendo mema.